Ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki, upande wa timu ya Kenya bado pia hatujakuwa na falsafa, isipokuwa tunafuata falsafa za wazungu kutoka foul ambayo imeweza kuchezwa hapa. Huyu Lawrence, huyu Andrew Juma ameingia vibaya sana, inakuwa ni foul ambayo si amecheza vibaya. Hii ni ishara kwamba kwa timu zote mbili hadi kufikia sasa nadhani kuna kitu kama uchovu, na jana wanashindwa kujisukuma zaidi, kuna kama uchovu hivi, alafu unapata timu inaposhika mpira hawezi piga pasi zaidi ya tatu imfikie mchezaji mwenzake, unapata pasi ya kwanza, ya pili, pasi imeharibika. Nadhani kuna kitu kama uchovu. Sasa hivi unaona wachezaji wote kufika katika eneo lile hatari inakuwa ni matatizo.
Bila shaka amepata zile ganga ganga kwa wepesi na akanyanyuka kuendelea na upambanaji. Jaribu kuzuia hapa ni Said Tsuma. Naona wachezaji akiwa pia vile vile Eric Morrison ambaye anachukua nafasi yake kamilifu. Kwa hiyo ni hatua za kutafuta angalau bao la kwanza. Ana mazoea kuchuchumaa pale chumani kwa ajili ya kutoa maelekezo Levis Opio. Kazi kubwa ya kipa siku zote ni kuzuia mpira kutoingia kambani. Kazi kubwa ni kuzuia kabisa mpira kutoingia kambani. Sio lazima audake ama kuimeza kwa mantiki, lakini cha mno ni kwamba lazima azuie liwe liwalo. Anawaambia nendeni mbele nyote hapa, kwa maana huku Morrison kule njama akilini hapa kwa ajili ya kutenga ule mpira. Nguvu mpya Ebenezer. Mambo mazito haya, inabidi wasimame kwa ajili ya kupongeza kilichotokea katika uwanja huu, na katika changamoto bila shaka mkono wake unakufa ganzi. Mashabiki hawataki kujua wao wamekwisha pagawa sasa. Ameutenga kimataifa. Mpira wa miguu ni mchezo mtamu kweli kweli.
Hii faul iliyotokea ni kama ile ya jana ambayo Obina akiifunga. Goalkeeper huyo wa Bandari Levis Opio alipokuwa ulipotangulia kusema kwamba alikuwa amechuchumaa, nadhani ule ukuta aliupanga vibaya, alidhani kwamba mpira utapigwa upande ule ambalo kwa yeye, kumbe kule ambalo kwa ameacha mwanya ndio huyu mchezaji Ebenezer akatumia nafasi ile alipoona kuna mwanya, huu ukuta ulikuwa umesimama vibaya, ndio alivyotumia katika ile fauli ya jana ambapo Obina alifunga mpira kama huu hapo jana, na mpira ulienda mpaka ndani ya wavu na hakuna aliyegusa ule mpira mpaka wavu. Kwa hivyo Obina pia alitumia nafasi kama hii kwa uzembe wa mlinda lango ule wa Gor Mahia jana Kevin Omondi kwa kupanga ukuta vibaya. Leo pia Levis Opio wa Bandari amepanga ukuta vibaya na ule mwanya kaonekana, na Ebenezer akaweza kuona ule mwanya na akaupeleka mpira moja kwa moja. Mlinda lango alijaribu kuufuata lakini ukamshinda. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni makosa nadhani kwa upande wa ukuta wa Bandari pamoja na mlinda lango wao kuweza kusimama vibaya na ule mwanya ulionekana na wamefunga bao la kuongoza.
Mambo mazito haya mtazamaji, katika kuadhimisha miaka 20 ya chama cha chungwa. Sema chungwa maisha bora. Haya, wameanza kuwasha vimwelumwelu katika uwanja huu. Ameutenga vizuri, imebidi atoke nje. Muscle pull. Nadhani mkono wake wa kulia pale, mkono wake umetuna hivi kiasi cha haja. Ameupiga kimataifa. DJ katika ubora wake ananyanyuka. Ule wale wakati wa ilikuwa ni maandamano wakati ule kwa ajili, unajua maandamano ni sehemu ya demokrasia, sio dhambi. DJ ndiye alikuwa anachanganya miziki wakati ule akisema ninyunyizie maji mzee. Leo umepata picha yake kamilifu. Kwa hiyo katika hili bila shaka lazima apate huduma ya kwanza. He has gone to get ama to seek medical attention, yani kupata uangalizi wa kimatibabu.
Ni hali sasa unaona mashabiki wamefurahi upande wa Gor Mahia kuweza kupata bao la kuongoza. Kwa hivyo ni kitu ambacho nadhani wataishia kujutia walinzi wa timu ya Bandari kwa kurudi.